Kweli na wengine bado wanasubiri hapo nje.
Yeah.
Imekusurprise kiasi gani juu ya siku ya kubwa ya leo?
Mimi kiukweli namshangaa Mungu kwa namna ambavyo anaweza kufanya mambo yake. Namshukuru Mungu sana kwa upendo ambao wana Afrika Mashariki wananionyesha, maana si wa Tanzania peke yake, wana Afrika Mashariki wananionyesha. Najua watu wameacha shughuli zao, viingilio vilikuwa ni vikubwa, lakini watu pia wamejitoa, wamenunua tiketi. Lakini watu sio tu kununua viingilio, watu wamesafiri kutoka nchi, wamepanda ndege, wamekuja. So hiyo ni heshima kubwa sana, nasikia tu kunyenyekea mbele za Mungu.
Kabisa. Ushirikiano ambao mmeshirikiana pamoja katika maandalizi akiwemo mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz, tunaona mko pamoja wiki hii kushirikiana. Unaweza ukazungumza nini kuhusiana na hicho mpaka kufikia siku ya leo?
Yeah. Wale jamani ma professional wa hivi vitu, wazoefu sana sana sana. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni, yani nilienda tu kuongeza tu nguvu kidogo, lakini nilikuta meza ambayo imejaa watu professionals, wao unajua Wasafi hawanaga show mbovu mbovu, hawafanyagi kitu kibovu. Na so nilivyoenda kujoin ni kiukweli wamenisaidia, wamenisupport sana, wamenipa mawazo, wamenielekeza namna ya kufanya kazi ili na kufaulu. Umeelewa? So mi kiukweli nawashukuru sana. Yaani Wasafi ni moja ya media za kuangalia sana na ni moja ya watu wa kuangalia sana katika nchi. Yeah.
Stejini leo kipi ambacho umetuandalia? Kuna uzinduzi wa album pia na nini?
Hatari. Sasa huyo ndo mimi sasa, huyo ndo mimi sasa. Achana huyo ndo mimi sasa. Yeah. Nitawa surprise.
Tunaona kuna wageni mbalimbali kutoka Kenya, kina Mercy Masika, kina Mtulia Popo nyumbani pia hapa pamesheheni kweli kweli.
Yeah. But then Masi yuko hapa. Masi. Masi yuko hapa. Ah, please come. Na madam, simkuja.
Na tutakuja kuona kina Mercy Masika pia.
Wageni wapo ndio hawa, naomba nisimuongelee mtu yeyote.
Anaitwa na Mercy Masika pia amefika, lakini pia tuko na Madam Frola.
Wenyewe wapo wajiongelee. Madam huyu hapa, Madam Flora huyu hapa.
Karibuni sana. Ni siku kubwa sana Madam Frola, lakini pia Mercy Masika, karibuni sana.
Asante.
Mnajisikiaje kufika hapa leo katika siku hii?
Tunasikia furaha sana kuona watu wengi wame show up kwa mambo ya Mungu, ya kimungu. Nashukuru sana kwa Christina Shusho na Rose Muhando kupanga kitu kama hiki. Ni kitu kizuri kuona young people coming together just to worship the Lord, and so I'm excited about that.
Karibu sana Madam Frola, tunakuona pia umefika hapa.
Asante.
Tutarajia nini leo katika siku hii?
Mambo makubwa, maana Mungu anakwenda kusema na watu wake kupitia uimbaji. Yes.
Yes, kwa hiyo leo hapa watu watakufa
Sana.
Unakumbuka lakini sasa
Yayo mambo yetu yale, jipe moyo utayashinda, lakini leo ni unikumbuke Baba, unapodhuru wengine naomba unikumbuke.
yale mambo tayashinda.
Tusimalize uhondo.
Asante sana.
Sawa,
Karibuni sana. Nakuona pia uko hapa, umejiandaje pia leo?
tulitegemea tungeona wote wa tumeona hapo mko watatu.
Nenda kuchange nguo
Tulitegemea tungemwona na Rose pia. Rose yuko wapi?
kwa waziri.
Na Rose nafikiri yuko kwenye gari nyuma pia.
Okay, mmekuja kwa pamoja.
Yes, tuko wote, yes.
Spencer. Sawa sawa.
Hey, nani wako wapi? Chris.
Kwa yale ambayo anatenda katika maisha yao. Asante.